Niko na Nassoro hapa, tunapiga stori za soka. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na hapa tunazungumza story trending tu. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu JNR Mteteo ni Sexy Saloon, ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Nassoro, hebu ongea na kuna baadhi ya mashabiki wa Simba tumeona wakizungumzia.
Babu Ali usiwataki mashabiki wa Simba bwana.
Ngoja, ngoja.
Babu Ali shabiki wa Simba hajulikani kitu gani anakitaka. Sasa hivi ndio maana kila siku wanapelekwa Central.
Yaani
Yaani hajulikani kitu gani wanachotaka mashabiki wa Simba. Huyu utamsikia hamtaki Mangungu, huyu utamsikia hamtaki Tajiri.
Sikia sasa,
Huwajui shabiki wa Simba mpaka leo nini anahitaji.
wale ambao wanazungumzia Mangungu kwenda kuonekana kwenye peji ya Yanga.
Sasa ule ni wale wa shamba. Hedi mtu ukimwona shabiki anaongea Mangungu kwa nini kapostiwa kwa Yanga? Huyo mshamba. Simba na Yanga tokea miaka hiyo ya wenyewe walioanzisha. Watu wanaenda kuzikana. Simba na Yanga sio adui. Mangungu pale hajaenda kwenye sherehe za Yanga. Mangungu pale kaenda kuzika. Sasa kama kuna shabiki eti anamtuhumu Mangungu kwa nini kaenda kuzika, huyo akili hana. Kuna mpira na kuna maisha.
Simba na Yanga,
Si ushaelewa Babu Ali? Kuna mpira alafu kuna maisha. Sasa ukimwona mtu anamwambia Mangungu kwa nini kaenda kuzika? Kwa nini kapostiwa na Yanga? Kwani akipostiwa na Yanga ndio yeye Yanga?
Simba na Yanga sio uadui, lakini Nassoro ipendi Simba.
Ila umeenda kuzika na kwenda.
Wewe unasemaga Simba,
Sio kwenye kuzika tu Babu Ali. Kamuulize bigi wa Simba. Sawa, anafungua baba shop yake pale. Akafanya uzinduzi wa baba shop yake. Mimi nimekwenda pale. Akaambia na Solo nyoa, nikamwambia hapana, mimi nanyoa mtita hapa sinyoa, ila nimehudhuria tu. Kunyoa mimi nanyoa mtita. Kamuulize. Walinyoa pale kina Uchebe Yanga hawa, walinyoa kina Kapteni Kizinga, kina Godi Yanga, si tulienda. Ujue kuna mpira alafu kuna maisha. So ukimwona shabiki anaingilia mpaka maisha, ujue akili hana. Tena nimesikitika, yani nimesikitika, kuna mtu mwingine aliongea ni mwanangu sana, hata kumtaja siwezi kumtaja. Nilisikitika, yani anamuingilia hadi Mwenyezi Mungu. Sababu Mangungu kaenda kuweka nani pale utamaduni wa Kitanzania na utamaduni wa dunia kwa mwenzio akifariki, wewe unapata uchungu, mwenzangu katoka kwenda kuzika. Sasa leo unatuhumu kwa nini Mangungu kaenda kuzika? Babu Ali, huyo hana akili.
Lakini hiyo sawa, tumechukulia kwenye swala la kusaidiana kwenye matatizo kama hayo, lakini sio uadui. Ila wewe inapokuja swala la Simba wana jambo lao, Nassoro una mind sana, yani utaki washerekee.
Kwenye swala la mpira Babu Ali.
Mfano wamekuja Jangwani pale Nassoro umemind sana, yani wanapita njia tu, umeenda hadi klabuni ikicheza na
Ya, sasa wewe kwenye starehe sasa. Kwenye starehe, subiri basi. Simba juzi kati hapa alitokewa na msiba na mwanachama nguli wa Simba. Tunamzungumzia Kajuna. Viongozi wa Yanga walienda hawajaenda?
Wapo walienda.
Sio viongozi wa Yanga walienda. Kwa nini walienda? Kuna mpira na kuna maisha. Ila pale hawajawapa maiki waongee, wameongea wenyewe. Viongozi wa Yanga wameondoka. Mangungu kahudhuria kwenye msiba wa Yanga. Viongozi wa Yanga wana heshima na nidhamu na wamefunzwa kwao.
Nassoro wewe kwenye
Unanikata kumalizia hapo, ndio shida yako wewe, usimbako. Viongozi wa Yanga wana nidhamu na heshima na kwao wamefunzwa kuwa na tabia mzuri, ndio maana mgeni anakaribishwa, na ndio maana Mangungu alipofika kwenye msiba akakaribishwa, akapewa kipaza sauti. Uliona Mangungu alitoa pole na akaleta utani wa Simba na Yanga.
hapo nimekuelewa. Wewe kwenye familia yenu au familia yako kuna shabiki wa Simba?
Mimi yupo mdogo wangu yupo Simba na anasafiri Simba na watu wa Simba wote wanamjua.
Nani? Simba damdam.
Anaitwa Ali Kipuli au Ali maarufu wenyewe watu wa Simba wanamuita Maumba. Yule mdogo wangu ni baba mmoja mama mmoja.
Simba damdam.
Simba hauwezi kuzuia mapenzi Babu Ali, hauwezi kumlazimisha mtu. Mimi hata mwanangu, mimi bahati mzuri sina mtoto ya Simba.
Wakupata yeye Yanga.
Bahati mzuri, simlazimishi mtoto. Bahati mzuri sina mtoto Simba. Si ushaelewa? Lakini kama akiwa na mapenzi yake huwezi kuzuia mapenzi ya mtu.
Ila klabu ya Yanga, ila klabu ya Yanga umerithi.
Mapenzi hayalazimishwi.
Mwana Yanga.
Mimi sikulisi rafiki yangu kwa sababu labda nikwambie Babu Ali. Mimi nimezaliwa Mwananyamala. Shule nimesoma Mwananyamala B. Mwaka 95 Babu Ali. Mimi nilikuwa natoka Mwananyamala. Sawa? Na miguu. Natoka kwa Makoma kwa miguu nakuja Jangwani. Kipindi hicho Simba anafanya mazoezi chini Jangwani, Pan Afrika anafanya mazoezi chini Jangwani pale, Yanga Jangwani, timu zote asilimia mazoezi wanafanya wapi? Jangwani pale. Si ushaelewa? Na sisi watoto wa Mwananyamala tunakata chini tunakuja kuangalia. Kwa hiyo pale watu walikuwa tunaangalia Simba tunaangalia Yanga. Mimi nilipoona Yanga wanacheza vizuri ndio nikahamia Yanga.
Wewe unaona Yanga anacheza vizuri.
Kipindi hiko.
Kipindi hicho Yanga ndio ilikuwa inacheza vizuri. Huyu Kifuko tunamzungumzia ndio alikuwa tajiri wa Yanga Afrika. Kifuko alikuwa tajiri. Mimi kadi yangu ya kwanza, subiri basi nitakwambia, nenda kamuulize mwenyekiti atakwambia. Mimi kadi yangu ya kwanza ananipa basi Tarimba. Wewe ukimwona kamuulize, mimi ananijua. Ndio mtu wa kwanza. Wewe fikiria Tarimba kaongoza mwaka gani Yanga? Ndio kadi ya kwanza mimi ananipa Tarimba basi. Anaiongoza Yanga kipindi hicho kuna ugomvi Yanga kampuni na Yanga asili na Yanga kanda mbili.
Hapo timu zishaanza kuvaa viatu. Kuna timu inasema ndio ya kwanza kuvaa viatu.
Sasa kipindi hicho watu hawajavaa viatu, mimi sijazaliwa, siwezi kudanganya. Mimi nimeikuta Yanga kampuni, Yanga kanda mbili na Yanga asili. Si ushaelewa? Yupo nani? Yupo Matunda. Yupo kina Ngozomo Matunda. Huo ugomvi ushikiki pale Yanga Afrika wenyewe kwa wenyewe.
Bwana, Yanga imegawanyika.
Sasa hawa watoto wa sasa hivi mimi wakiniita namba hii, mimi nawaangalia. Kamuulize mtu mwingine nitakwambia. Bakari Malima Jembe Ulaya. Sawa, atakwambia Nasoro Yanga wa muda gani?
Wewe una historia kubwa sana.
Kamuulize Ali Mayai Tembele.
Kwa katika kipindi chote iko Yanga Afrika, yani yote unayojua wewe, usajili bora kwa kutokea msimu huu.
Haujawahi.
Peter Shalulile.
Haujawahi. Nakwambia hujawahi kwa sababu ujue ukimzungumza Peter Shalulile ndio top scorer wa muda wote South Africa. Tukimwambia Peter Shalulile ndani ya ligi hii yetu sisi, Peter Shalulile ndo ana medani za kafu champion mbili. Hakuna mtu mwingine.
Huo ndio usajili bora kwa kutokea.
Haujawahi kutokea. Sio Yanga Afrika, ndani ya ardhi ya Tanzania haujawahi kutokea. Peter Shalulile tena Yanga nitakwambia usajili bora kwa sababu kombe la dunia la vilabu utawapata wachezaji waliocheza kombe la dunia la vilabu Yanga Afrika. Unamzungumzia Peter Shalulile, utamzungumzia Stephane Aziz Ki, utamzungumzia Selemani Mwalimu. Nitajie klabu gani nyingine wana wachezaji hao?
Mimi nataka nifunge interview na Soro.
Funga. Hiyo ndio usajili bora huo. Na unaumia babu hadi nikikwambia hivyo. Je, watu wamecheza hawajacheza kombe la dunia la vilabu?
Wamecheza.
Wapo wapi leo?
Yanga.
Unakataje sio usajili bora?
Yaani mimi nafunga interview muda umeisha.
Babu Ali bwana, asante sana, ngoja tukawe kwenda kumzika ndugu yetu.
Sasa. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana wewe Nasoro umesikia vingi sana amevizungumza na yeye kwa upande wake bwana anaipenda Yanga kuliko chochote. Nilikuwa nampa challenge kidogo sana. Comment za Nasoro sijui kusema mimi mwana Simba sijui nini nini, hizo achana nazo. Mimi nampa challenge kidogo Nasoro. Unajua Nasoro anaipenda Yanga kuliko chochote kile. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JRMT TV. J na RMC Unisex Saloon. Wanahakikisha kila kitu kiko vizuri. Leo ni weekend na weekend unafahamu watu wengi sana wanakuwa wanafanya usafi, nywele zao, ngozi zionekane vizuri kabisa. Basi wanahakikisha muonekano wako unakuwa mzuri, muonekano wako unakuwa poa kabisa. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada shule na pale Tuangoma kwa Sako. Facial, pedicure, manicure zote zinapatikana pale, pia na saluni za kike ambazo wanahakikisha wadada wote wanapendeza vizuri kabisa, kuanzia kwenye makeup, mitindo yote trending ya nywele, mitindo ya kiasili, mitindo ya kisasa. Mbali na hapo pia watakusaidia wewe ambaye una sherehe yako na harusi yako unataka muonekano mzuri, wanapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa, maharusi wa aina zote, maharusi wa upande wa Kikristo na maharusi wa upande wa Kiislamu kwa bei tofauti tofauti. Tembelea Instagram page yao kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako Yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.